Atipwa tipwa tetema, oh mama tetema. Oh mama tetema, tipwa tipwa tetema, oh mama tetema.
Hiyo nyimbo zimefungiwa hii.
Hii.
Eh.
Oh. Kwa kiti ilikuwa juu. Mama,
Be.
fika sehemu salama. Sasa kabla sijaendelea na utaratibu wangu wa tiba, lazima nikupe utaratibu wa kiti. Kiti wangu huwa anatoa tiba dozi kutwa mara tatu, 2 asubuhi, 7 mchana na 2 usiku.
Kutwa madozi, kutwa matatu. Dawa.
Dozi hiyo
Nakuja kunywa hapa hapa.
hapa hapa.
Sawa.
Sasa ile saa 2 asubuhi, kabla kiti wangu hajafanya shughuli zake, lazima anywe chai kwanza, chupa nzima ya maziwa, chapati 8, sambusa 8 na kachumbari ya usiweke pilipili. Unakuja nayo hapa. Kiti anakunywa, anafanya kazi, unapata dozi. Hiyo kiti.
Yote anakula kiti.
Hiyo asubuhi hiyo. 7 mchana wali mchafu wenyewe mnaita pilau, sahani zima namna hii, bila kusahau soda 4 na juisi la 3000. Anakula, baada hapo anaanza shughuli zake, na wewe unapata dozi yako ya pili kwa siku. 2 usiku kama kawaida, sahani 2 chips mayai, bila kusahau soda 2 na juisi la 3000. Anakula, kisha hapa anaanza kupa tiba yako. Upo tayari mamangu?
Nitafanyaje? Nina shida, niko tayari.
Na una shida kweli? Hapo umefika sehemu salama na utapona. Sawa bwana.
Sawa.
Sasa kama upo tayari, twende kwenye kitu ambacho tumekubaliana kufanya. Shika hapa.
Nishike.
Shika hapa. Sasa mama, wewe unaonekana una matatizo makubwa sana, na chanzo cha matatizo yako ni mumewe.
Mume wangu
Ndio. Mume wako sana anafanya biashara?
Ndiyo anafanya biashara.
Imepenya hiyo. Alafu wewe ikifika saa 7 7 hivi mchana, mara nyingi huwa njaa inakuuma sana sehemu hizi za tumbo hapa. Uongo uongo?
Kweli kabisa. Mwaga na njaa sana.
Imepenya hiyo. Tukaikataa mchawi. Lakini ikifika saa 2 2 kuelekea saa 5 5 hapo, huwa unapatwa na usingizi mmoja mzito sana. Uongo uongo?
Kweli anapataga usingizi mzito sana.
Sasa hiyo sio kawaida hiyo. Binadamu anatakiwa ulale usingizi mwepesi. Unaota ndoto mara unakuwa chips mayai, mara unafanya hivi, unakwenda huku, unarudi hapa. Sio unaota ndoto mara unafukuzwa na mbwa, unang'atwa na nyoka, ndoto mbaya hizo. Mumeo. Sasa kwa ufupi mume wako anataka akuue. Akishakuua na kugeuza kibungo. Akishakugeuza kibungo anakuweka kwenye milango ile ya biashara yake. Hapo ndo biashara inakwenda. Mume wako ni mbaya. Hapo ndo utakapoisoma namba.
Mume wangu kabisa?
Kabisa. Mume wako ni ana roho mbaya. Vipi? Panga foleni kule wewe kijana. Wewe unamuumiza kiti, wewe.
Hey! Sikiliza kwanza baba, tatizo nini? Wewe unaumiza kiti wewe.
Huyu ni mke wangu mimi. Sawa. Nimekuja naye niko pale nje na kusikiliza yeye kaingia ndani kupata tiba. Sasa mimi namloga kwa kipi?
Naam. Nimesema ni kaka yake, kaka yako, kaka yake, kaka yako.
Mimi namloga kwa kipi? Sasa mimi sisikii, mimi sisikii.
Unaniumiza sasa baba.
Umeniambia mume wangu, tena ameniambia wewe ndio unataka kuniua. Na siku 7 tu hapa nilipo.
Oya blaza, bro, sikiliza kwanza, sikiliza blaza. Niache kwanza blaza. Mimi ngoja kwanza blaza, mimi sio mganga wewe.
Namloga kwa kipi mke wangu unataka
Mimi ni mganga njaa tu jamani. Mimi ni conductor Tegeta Makumbusho. Sikiliza kwanza, unaniumiza baba. Mimi ni mganga njaa jamani.